Naam bwana, mapema jana bodi ya ligi kwa kushirikiana na mdhamini wa NBC Premier League ambaye ni NBC Commercial Bank walitoa kombe jipya ambalo litakuwa ndo atakabidhiwa mshindi wa ligi msimu huu ambao ni Dar es Salaam Young Africans, baada ya kombe la mara kwanza kuwa na wadau wengi kulitolea maneno akisema bwana ni kombe ambalo halina mvuto. Kwa hiyo bodi ya ligi pamoja na mdhamini wa ligi hii wakaamua kushirikiana pamoja kuandaa kombe jipya, na kombe hilo wameliandaa, na pia wadau hawakosi kitu, wamekuja tena na maoni wakisema kombe hili pia wamelikopi na kupaste katika ligi moja ya Bangladesh, ambayo wasema bingwa wa Bangladesh anapokea kombe ambalo linafanana na hili hili ambalo Dar es Salaam Young Africans atalipokea hapo kesho katika jiji la Mbeya. Sasa baada ya kutokea maneno haya ya wadau mbalimbali, nimekuletea maneno ambayo amesema Haji Sunday Manara mara baada ya NBC pamoja na bodi ya ligi kuzindua kombe jipya ambalo atakabidhiwa mshindi wa NBC Premier League msimu huu. Haji Manara anasema hivi: bahati mbaya sana Watanzania wengi hujitia ujuaji katika mambo wasiojua lolote lile. Ili kombe lina shida gani? Mnaposema NBC pamoja na TFF wameiga muundo wa kombe toka Bangladesh au Scandinavia, kipi kipya chini ya hili jua? Mwaka jana mlisema ni blender, mwaka huu mnasema wameiga. Nyie mmewahi kubuni kipi ambacho hamkukiiga? Hata mnapoishi katika mabanda ya uani pia mmeiga, hata kuvaa masurupwete yenu mmeiga wakoloni. Chochote mnachokifanya mmeiga na mnaendelea kuiga daily. Kwanza hili kombe wanapewa Yanga, nyie wengine linawahusu nini hadi muwapangie NBC pamoja na bodi ya ligi? By the way, Yanga watabeba kombe hili hadi msimu mwaka 2030 mfululizo. So wengine kaeni kwa kutulia, cause haliwahusu. Kumbuka tutakaa Abiola Street, eneo tutakalokaa kwa masaa 6 tukiimba kwa kombe jipya. Pale tutaimba wimbo maalum wa kumwenzi la President Masud Makolo Abiola. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na simu nyingine ni Haji Sunday Manara, akiwabeza wale watu wote ambao wamekuwa wakiponda kombe hili jipya ambalo NBC pamoja na bodi ya ligi wamelizindua na watakabidhiwa Dar es Salaam Young Africans, na kusema kwamba hakuna kitu kipya chini ya jua. Kwa hiyo hata kama wameliiga lakini wasijali, kwa sababu hilo kombe atapokea Dar es Salaam Young Africans, na wao kama Dar es Salaam Young Africans wamekubali asilimia 100 kulipokea kombe hilo. Dondosha comment chini ya video hii.